Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Je, kisiwa cha Madagascar ni sehemu ya bara la marehemu la Lemuria ama bara la Lemuria lililopotea? Ugunduzi wa ajabu wa sayansi katika kisiwa cha Madagascar unaonyesha kwamba mababu wa mwanadamu walikuwa wazimu Atlantis. Mwangaza wa sayansi kwa miaka mingi unajaribu kupata ushahidi wa kuwepo kwa bara hilo lililopotea Atlantis, ikifunua mabaki yake katika Arctic, halafu mbali na pwani ya visiwa vya Kigiriki. Na kama inaaminika kwamba Atlantis lilizama kabisa, bara lake la zamani liliitwa Lemuria, liliacha ushahidi wa kuwepo kwake duniani. Jina lake ni kisiwa cha Madagascar. Ushahidi wa kwamba kisiwa cha Madagascar kimevunjika ama kumeguka kutokana na bara kubwa la Lemuria unaweza kupatikana kwenye kisiwa hicho. Flora na mimea yake ina wanyama na mimea ya kipekee inayojulikana kama endemiki. Ni zaidi ya uwezo wa mwanadamu yeyote au mtaalamu wa maumbile kuelezea muonekano wao kwenye kisiwa hicho ambacho kinaonekana kuwa ni cha ajabu katika ngazi sasa ya ujuzi. Idadi ya upungufu wa damu ni kubwa sana kwamba biosfia yake haiwezi tu kuchukuliwa kama ni ajali. Maswali mengi yanafufuliwa na ukabila wa wakazi wake. Wakati wanapaswa kutibu rangi ya negroidi ni sawa na mtindo wa kikabila kwa watu wa Indonesia. Uvumbuzi huu ulisababisha wanasayansi kuendeleza nadharia kuhusu ardhi ya Indo-Madagascar ambayo ilitokea Afrika kwenda Java na India. Zana ya kwanza ya ujasiri juu yake ilitolewa mwaka 1838 na mtaalamu wa zoologisti wa Uingereza Philip Luttrell Carter kama hoja ambazo Madagascar ni tovuti ya bara ambalo limeingia katika shida. Alitumia ukweli kadhaa. Kwanza ni ukubwa wake. Madagascar ni moja ya visiwa vinne vikubwa duniani. Pili, Madagascar imezungukwa na visiwa vya volkano, wakati yenyewe ina asili isiyo ya volkano. Uchunguzi wa tabaka za kina za udongo wake ulionyesha kuwa kisiwa cha Madagascar kimevunjika kutoka bara la mbali na sehemu kubwa ya ardhi yake inaonekana ni ya karne kadhaa hata ikaachwa katika bahari ya Hindi. Kisiwa hiki ni katika eneo la tektoniki lililofanya kazi, hivyo ikiwa liko katika nafasi yake ya kisasa mwanzoni mwa zama zetu, basi juu ya uso wake kunaweza kuwa makovu kutokana na mlipuko wa volkano za mitaa. Tangu wanyama wa kawaida walikutana na Filipo, walikuwa wanyama njia usiku inaongozwa ya maisha wanaitwa Lumeris. Hivyo bara ambayo Madagascar ilikuwa sehemu yake ikiitwa Lemuria, maneno ya Scaletta yalitegemeana na mtaalamu mkubwa wa mageuzi Jean Jacques Elias Leclerc ambaye alitoa ushahidi wa wazi wa maneno yake ukweli kwamba Madagascar haina aina chini ya 66 kuliko kipimo cha kutosha, na imeonekana kwamba kisiwa hiki kimekuwa bara. Mwanasayansi wa Kifaransa Gustave Emile Oga aliendelea zaidi, aliamini kwamba Hindustan Peninsula na Shelisheli ni ndugu ya Madagascar kwa sababu ana asili ya kawaida. Anaamini kwamba baada ya kifo cha Lemuria unyongovu wa kina uliumbwa. Kifungu cha Sunda, maandishi ya zamani ya kale ya Sri Lanka yanakubaliana naye, yana kumbukumbu. Katika nyakati za kale, jiji la Ravan, bwana wa Sri Lanka, liliwakilisha majumba 25 na wenyeji takribani 400,000 wakamezwa baharini. Katika hadithi za Mongashi imeandikwa, Madagascar ilikuwa nchi kubwa, lakini baada ya muda karibu wote walipotea chini ya maji. Mdanganyifu Helena Blavatsky, ambaye wanasayansi wake hawakutarajia, aliandika hivi: Lemuria ilikuwa nchi kubwa sana, ilifunika kanda nzima kutoka mguu wa Himalaya kuelekea kusini kwa njia kile kinachojulikana kwetu sasa kama Afrika ya Kusini, Ceylon na Sumatra. Basi kifuniko juu ya njia yake kama ikihamia kusini Madagascar upande wa kulia na Tasmania upande wa kushoto, ikashuka bila kufika digrii kadhaa kwenye mzunguko wa Antarctic na kushoto Australia, ambayo kwa wakati huo ilikuwa eneo la ndani bara, kama vile Siberia Mashariki na Magharibi na Kamchatka zilikuwa kutoka Asia. Aliwaita wenyeji wa bara lililopotea Lemuria Atlanteans.
Uthibitisho wa maneno yake mara moja ni visiwa 92 vilivyoundwa na wenyeji wa Lumelia katika bahari ya Pasifiki. Mwaka uliopita katika gazeti la kigeni la uandishi wa habari Nature Communication, uchunguzi ulifunguliwa na waandishi wa habari wa Afrika ya Kusini Louis Eshival na waandishi wake wakahimiza ubinadamu kutafakari maoni juu yake ya historia yake mwenyewe. Inasemwa kuwa Madagascar imetengwa na Lumelia angalau miaka milioni 86 iliyopita. Hitilafu haziwezi kuwa umri wa sahani za tektoniki za kisiwa na uwepo ndani yake ya madini ya zilikoni ya bara hujumuisha kutofafanuliwa kwa data za sayansi. Katika siku za usoni, Louis anatarajia kushuka chini ya bahari ya Hindi ili kuthibitisha kuwa matukio ya asili ya kisiwa kuhusishwa na vipande vya Lumelia yamelala chini yake. Je, ubinadamu utaweza kuunganishwa na uvumbuzi wake? Basi usikose makala hizi ndani ya HMG, tukiangazia bara la Atlantis na Lumelia ambayo inahusishwa na kisiwa cha Madagascar.